Ukizungumzia wanawake wenye ushawishi mkubwa Afrika Mashariki kwenye orodha yako hutoacha kumtaja mwanamama kutoka nchini Uganda, Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Uchakalikaji wake, kujitambua na uthubutu wake kwenye biashara unamfanya kuwa moja ya wanawake imara na wenye ushawishi mkubwa Afrika Mashariki, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii hadi kwenye maisha yake ya kawaida. Kuna mengi usiyoyafahamu kuhusu Zari the Boss Lady, ila leo kupitia Rick Media utayafahamu yote kwa undani. Nikukumbushe wewe mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Rick Media kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini ukishamaliza kufanya hivyo hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification ya habari zote ambazo tunakuwa tumeziweka kwenye chaneli yetu. Zari the Boss Lady ni mjasiriamali, mwanamitandao ya kijamii na mwanamuziki kutoka nchini Uganda ambaye alizaliwa mwaka 1978 Septemba 23. Babu yake mzaa mama ni mtu mwenye asili ya India na bibi yake mzaa mama ana asili ya Uganda. Babu yake upande wa baba ni Msomali na bibi yake mzaa baba ana asili ya Burundi. Zari alikuwa kwenye mji mdogo uliopo nchini Uganda unaofahamika kama Jinja na baadaye alijiunga na elimu ya sekondari ya juu hapo hapo Jinja Girls High School. Baadaye alihamia nchini Uingereza na kupata stashahada ya madawa ya urembo, Diploma of Cosmetology. Muda ulikwenda kasi, Zari akarejea nchini Uganda na kuanza rasmi shughuli za kimuziki. Nikurudishe nyuma kidogo. Zari alianza kuimba toka akiwa shuleni ambapo alishiriki kwenye matamasha mbalimbali ya shuleni huku akijaribu upande wa uigizaji na alifanikiwa kupiga hatua kadhaa mbele. Mwaka 2007 alirekodi wimbo wake wa kwanza ulioitwa Oliwange na kuuachia mwaka huo huo 2017. Wimbo huo ulichaguliwa kwenye tuzo za Channel O kwenye kipengele cha Best East African Video of the Year. Tuzo zilifanyika huko nchini Afrika Kusini lakini hakufanikiwa kuchukua. Mnamo mwaka 2009 alichukua tuzo yake ya kwanza Diva Awards kwenye tuzo za Diaspora. Kwa sasa Zari anaishi nchini Afrika Kusini akiwa na familia yake huku akiwa anamiliki chuo na duka kubwa la vipodozi. Zari the Boss Lady ana watoto watano mpaka sasa. Wawili amezaa na mwanamuziki kutoka Tanzania Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnum ambao ni Latifa na Nilan, na wengine watatu alizaa na marehemu Ivan Semwanga ambao ni Pinto, Quincy na Didi. Historia ya mahusiano ya kimapenzi ya Zari si nzuri sana ukilinganisha na urembo wake. Zari the Boss Lady alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na marehemu Ivan Semwanga, lakini ndoa yao haikuwa yenye furaha sana. Moja kati ya interview aliyoifanya Zari kupitia kituo cha runinga cha NTV Uganda, Zari alikiri kupitia magumu kwenye ndoa yake. Kuteswa na kudharauliwa mbele ya watu na kadamnasi ilikuwa ni kawaida kwa ujumla. Alijitahidi kwa kila njia kumrekebisha mpenzi wake huyo Ivan, lakini mambo hayakuwa sawa. Kuna kipindi alikuwa anapigwa na kudharauliwa mbele ya watoto na alifanya hivyo hata mbele ya hadhira ya watu. Baada ya muda kupita, Zari akaamua kuachana na Ivan. Ivan alitumia kila njia kumrudisha Zari, lakini haikuwezekana kwani mwanamama huyo alishaamua kuendelea na maisha yake mengine. Baada ya Zari kuachana na Ivan, aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mcheza mpira wa kikapu Faruku Sempara. Mahusiano yao hayakudumu sana. Hii ni baada ya Faruku kudai kuwa Zari alitoa mimba yake. Baada ya kuachana na Faruku, Zari the Boss Lady alizama kwenye penzi jipya la kijana wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul aka Diamond Platnum. Mnamo Disemba 2014, baada ya Diamond Platnum kuachana na TZ Sweetheart Wema Sepetu, kuna picha ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zilizomuonesha Zari na Diamond wakiwa pamoja huko nchini Afrika Kusini. Baada ya wawili hao kuweka kitimoto, walikanusha kuhusu kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na kudai kuwa wapo kikazi zaidi. Mimi na Diamond ni marafiki tu, hakuna sehemu iliyoandikwa kuwa mwanamke na mwanaume hawawezi kuwa marafiki. Ni watu wenye mila za kale ndio watahisi hivyo kuwa sisi ni wapenzi. Hayo maneno aliyasema Zari the Boss Lady. Lakini wiki chache mbele, wawili hao walionekana wameshikana mikono wakiwa wenye nyuso za furaha kwenye utoaji wa tuzo za Channel O Music Video Awards huko nchini Afrika Kusini. Baada ya Ivan Semwanga kusikia tetesi kwamba mke wake wa zamani ana ujauzito wa msanii machachari kutoka Tanzania, unaambiwa alipata mshtuko mkubwa sana, kwani hakutegemea kama Zari anaweza kubeba ujauzito kwenye umri aliokuwa nao. Kwa mujibu wa blog ya Big Eyes, wanasema kwamba Ivan na Zari walikubaliana kuwa hata kama Zari angepata mpenzi mwingine, basi hakupaswa kumtambulisha kwenye jamii ili kulinda heshima yao, lakini Zari hakutekeleza hilo.
Kwa msaada wa mitandao ya kijamii, Ivan na rafiki yake King Lawrence walikuwa wanamuonya Diamond Platnum kuachana na Zari. Ilifika kipindi King Lawrence alitangaza kumpatia Diamond Platnum dola za Kimarekani 40,000 ili kuachana na Zari na kumtaka Zari arudi Afrika Kusini kulea watoto wake kwani wamemmisi sana. Pamoja na kupata ofa hiyo, ila Diamond Platnum aligoma na wiki mbili baadaye Zari alirudi nchini Uganda na kuandaa pati yake ya Zari All White Party ambayo ilihudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo Ivan Semwanga. Diamond alipaswa kuwepo kwenye pati hiyo lakini hakufika licha ya kuwa na yeye alikuwa nchini Uganda siku hiyo. Hii ilitajwa kama Diamond anamwogopa Ivan, kitu ambacho kwa mtoto wa Tandale haikuwa kweli. Baada ya Diamond kurejea Tanzania, aliweka kitimoto na Clouds FM na kuulizwa kuhusu kumkimbia Ivan na alikuwa na haya ya kujibu. Watu wanasema namwogopa Ivan, mimi siwezi kumwogopa. Hii kodi chafu kabisa kutoka Tandale, mimi nimwogope mtu? Sijawahi kuwa na matatizo naye, nishakutana naye wakati naenda MTV alikuwepo. Mara nyingi tulikuwa tunapishana hivi na hivi kabisa. Hatukuwahi kusalimiana sababu sijawahi kuwa na mahusiano naye, niseme nimsalimie ni uongo. Halafu nilikuwa nikipita nipo na crew security, yeye anakuwa anapita tu, maskini ya Mungu, Diamond aliiambia Clouds FM. Diamond aliendelea kujitetea kwa kusema kuwa hakuhudhuria pati hiyo kwa kuwa kesho yake alikuwa na show na Pato Ranking na mwandaaji alimwambia hakutakiwa kuonekana public ili watu wawe na hamu naye. Bato ya Ivan na Diamond iliendelea mpaka mwisho wa siku Ivan akasarenda na kuendelea na maisha yake, na hata siku ambayo taarifa za kifo chake imetangazwa, Diamond aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, mbele yake nyuma yetu. Penzi la Diamond Platnum na Zari the Boss Lady lilifika tamati mnamo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, siku ya Valentine's Day, siku ambayo Zari aliposti wajeusi kupitia Instagram na kutangaza kuachana na Diamond kwa kile alichokiita alichoka kusalitiwa. Hii ni baada ya Diamond Platnum kukiri kuzaa na mwanamitindo Hamissa Mobeto.